Joy bwana, hii ni U-Trend ya Umoja TV, simu yako pekee ambayo tunakupatia ma information yote ya make headline ndani ya Bongo na nje ya mipaka ya Tanzania. Mimi ni presenter wako yule yule tu, wewe endelea kunisoma kama Codax. E bwana, leo tupo na Tanasha Donna. Kama tunavyofahamu, Tanasha Donna aka Mama Nasib Junior. Huyu ni mke wa Diamond Platnumz ambaye ameshazaa naye mtoto Nasib Junior, lakini pia kama tunavyomfahamu Tanasha ni mwanamuziki na Mtale amesha tu announce kwamba tutegemee muda wowote kuanzia sasa anatudondoshea EP yake ambayo tulikuwa tuliona picha nyingi zikisambaa akiwa anaimalizia studio baada ya kujifungua, na akatu announce ya kwamba muda wowote kuanzia sasa tuitarajie hiyo EP yake. Lakini pia tuliona kwamba ana ubalozi na Infinix. Alielekea Kenya siku mbili tatu nyuma zilizopita kwa ajili ya kuzindua simu mpya Infinix. Lakini pia baada ya kuzindua toleo hilo bwana, kuna kama ngekewa nyingine ikamshukia, kuna kampuni nyingine ikamsajili kama balozi wao. Kampuni hiyo inaitwa Sport on Vacation. E bwana, hii ni kampuni ambayo inahusika na masuala ya kuwasafirisha wale watu ambao wanaelekea sehemu mbalimbali kwa ajili ya mambo yale ya vacation. Na tukicheki kwamba kama hii kampuni wamerenga hivi, kama tunavyomuona Tanasha Donna na mambo ya vacation, mambo ya kusafiri safiri anaendana nayo. Sasa ametoa announce hilo au ametuambia hilo siku ya leo baada ya kuposti katika mtandao wake wa Instagram. Aliandika maneno haya: "Super excited to announce my partnership as brand ambassador of Sport and Vacation." Jai bwana aliposti hiyo akituonyesha ya kwamba anafurahia kupata ushirika wake na hiyo kampuni ya Sport and Vacation. Ja, bwana Tanasha Donna tutegemee kwamba ataendelea kupata ubalozi na kampuni nyingi nyingi, sababu tayari jina lake limeshakuwa kubwa, naam, linazidi kukua, na tusubirie sasa mzee baba Nasib Junior makampuni ambayo yatakuja kumpa ubalozi. Inawezekana sasa hivi tayari watu tayari washaanza kutuma maombi ya kuomba ubalozi, sababu ile
Hii ndiyo Patrick Mission High School iliyoongoza masomo ya sanaa na lugha na kutoa mwanafunzi aliyeongoza kitaifa matokeo ya kidato cha sita. Ni shule pekee mkoa wa Dar es Salaam iliyotoa wasichana wawili kwenye 10 bora masomo ya sanaa na lugha kitaifa. Sasa ni miongoni mwa shule nne tu kutoka Dar es Salaam zilizoingia 20 bora kitaifa matokeo ya kidato cha sita mwaka 2019 kwa kufaulisha wanafunzi wote.